In kunta lilmusi shafiqi mutia. Alianzia hapo akamwambia na kuhusia fi nadhmi lkalami bi khamsatin, katika kupangapanga kwako maneno na kuhusia mambo matano. Katika kupanga maneno na kuhusia vitu vitano hivi vishike, lakini akaweka akiba, in kunta lilmusi shafiqi mutian, kama utakuwa kwa huyu mwenye kukuhusia mpenzi, mpenda watu, shafiq, mpole anapenda watu, mutian, kama utakuwa mtiifu. Kwa maana kama unanitii ninayokuhusia haya, basi yachukue mambo matano. Yepi? Kwanza akasema fala taghfilanna fi nadhmi lkalam fi sabab, fala taghfilanna sabab alkalam, usijisahau kwanza unapotaka kusema neno hakikisha lile neno lina sababu, sabab alkalam, la taghfilanna sabab alkalam wa waktahu, na wakati ule unaolizungumza neno lile, walkaif walkam walmakan. Kitu cha kwanza usijisahau katika sababa kalam, sababu ya lile neno unaolisema, unalisema kwa sababu gani? Wa waktahu, na wakati unaolisema ni munasaba. Walkaif, na ile kaifia unayoitumia, namna unayoitumia kulifikisha neno lile sawa sawa. Walkam, na ile kemia unayotumia, uzito wa maneno unayotumia wakati unafikisha ile message ni sawa sawa, maneno unayotumia uzito wake yanalingana na hiyo message. Maana inaweza kuwa message hafifu tu, lakini ukatumia maneno mazito sana. La mwisho walmakan, na sehemu unapolisemea ni sawa sawa. Haya mambo amehusia mtu mmoja akasema hivyo na kuhusia bwana katika nadhmi al-kalam mambo matano yashikamane nayo. Sasa na mimi pia nimejiandaa kujibu, lakini aliyokuwa ndani ya mada ama aliyokuwa nje akiwa ndani ya dini. Insha Allah Mungu atuwafikishe katika lisan salim. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.